Niliwahi kumsikia jamaa yangu mmoja anaitwa Frederick Bundala kwamba mziki wangu ndio unaofanywa sasa hivi. Kwa nini watu kama sasa hivi hawanitambui? Huu ni mziki wangu, mimi hakuna kinachonitisha hapa.
Tunarudi lini mjini Sofa na tutaezana na huu upepo wa sasa hivi Gen Z?
Upepo ni wangu. Wote ni watoto wangu, kwa nini wanishinde? Wote hawa ni watoto wangu. Nikikaa ukisikiliza kabisa unaona zile syllabical rhymes nilizozipiga mimi sasa hivi ndio watu wanazitafuta. This is my music. Unaona? Niliwahi kumsikia jamaa yangu mmoja anaitwa Frederick Bundala kwamba mziki wangu ndio unaofanywa sasa hivi. Kwa nini watu kama sasa hivi hawanitambui? Kwa huu ni mziki wangu, mimi hakuna kinachonitisha hapa. Sioni kipya wala sioni cha kushtusha sana. Kwa hiyo nikifikia tu muda na mimi kuona kwamba sasa biashara imefika, watanisikia tu, alafu kama baba wataelewa kwamba baba karudi.
Baba Styles za shasha mziki la kizushi.
Mziki waga hauachiki. Nishawahi kuwajibu watu wengi sana hili swali. Mziki mimi nilipumzika kwa sababu ya masuala yangu ambayo nilikuwa nataka kuyaweka sawa. Kama tunavyoongelea masuala ya biashara hapa. Nilikuwa bado niko nahangaika kuestablish mfumo wangu wa kibiashara vizuri ili niweze kufanya biashara kwenye mziki ninaofanya. Nisifanye kama tulivyokuwa tunafanya zamani for fun, kwamba kwa sababu mziki naupenda sana, ngoja tu niufanye. Sasa hivi inabidi nijitengenezee mazingira nifanye biashara. Kwa bado niko natengeneza hayo mazingira. Mziki hauwezi kuachika kwanza. Mziki ni kama mapenzi.